Mheshimiwa mgeni rasmi, kaka yangu Daktari Madu, naibu katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani, kwanza naomba nisahishe jina letu, ni Jumuiya ya Maridhiano na Amani Taifa. Nashukuru kwa nafasi hii Idara ya Uhamiaji kutambua uwepo wa viongozi wa dini, na katika dua au sala tunayokwenda kufanya, naomba nitambue uwepo wa mwenyekiti wetu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani, Sheikh Daktari Musa Salum yuko pale, tafadhali, na mratibu wetu taifa wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Bi Fatuma Kikidis, lakini pamoja na mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam Mchungaji Christopher, Askofu Suso, idara ya dini na viongozi wengine ambao tumefuatana pamoja nao. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapokwenda kufanya sala, kwanza kabisa tutakuomba udhuru wa kuondoka mara tu baada ya hii kwa sababu ya jambo jingine. Lakini tunaipongeza idara ya uhamiaji kwa kazi kubwa wanayofanya na kushirikiana na viongozi wa dini hasa mipakani. Kwa kiwango kikubwa mnavyodhibiti wahamiaji haramu. Sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani tunasema wakiingia kwa njia haramu watafanya mambo haramu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa kazi kubwa mnayofanya. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya siku ya leo ambayo watumishi wako uliowaweka katika dunia yako ili wakutumikie katika masuala ya uhamiaji. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo wanashughulika kulinda nchi yetu, lakini wakati huo huo wewe kwa kutumia malaika zako unashughulika kuwalinda katika mabaya yote ambayo wanakutana nayo na katika hatari zote ambazo wanakutana nayo. Mungu wetu, tunaomba kuanzia kamishna wa idara ya uhamiaji pamoja na vitengo vyote ambavyo vipo katika idara ya uhamiaji, tunaomba neema yako itende pamoja na wao, hasa wale ambao wanahudumu katika maeneo ya mipaka ambapo kuna wahamiaji haramu wanaoingia kwa njia haramu ili kufanya matendo haramu. Ninaomba ulinzi wako wakati wao wakilinda, ninaomba Mungu na wewe uwalinde. Kupitia mamlaka ya jina la Yesu, tunaomba kwa ajili ya utawala mzima wa nchi yetu wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Daktari Isidori Mpango, Waziri Mkuu, Baraza la Mawaziri, Bunge, makatibu wakuu, manaibu wa katibu wakuu na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunaomba wakati ambapo tunafanya kazi zote, Mungu wetu, tunaomba ulinzi wako na amani yako na utulivu wako katika nchi yetu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, amen. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba udhuru wetu.